Yes, shalom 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 taifa la Mungu, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nina furaha kubwa, leo nimekuja mbele yako, ninataka niseme jambo zuri mpendwa, unanifuatilia, na kuna kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa. Leo ninataka nidili na watoto ambao wapo madhabahuni, nikisema kwamba watoto waliozaliwa ndani ya madhabahu, kwa lugha nyingine watoto wa wachungaji. Kwa nini watoto wa wachungaji? Kuna shida kubwa sana kwa watoto wachungaji. Kwa hiyo leo nina somo nalo, lakini pia nataka nikuelekeze kwamba kwa nini watoto wachungaji. Ukisoma katika ile Warumi nani no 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 wanaita katika nani mambo ya Walawi sura ile ya 21 mstari ule wa 9 unasema okay, wana wa binti wa makuhani wote mtakapojitia unajisi kwa ukahaba, umemtia unajisi baba yako. Hilo ndo nilikuwa nataka nizungumze kwamba wewe binti ambaye utatia unajisi kwa habari ya ukahaba, utakuwa umemnajisi baba yako madhabahuni. Kwa nini hilo nataka nizungumze? Wewe unatakiwa uwe kioo, lakini sasa hivi imebadilika, yaani watoto wa wachungaji siku hizi wamekuwa wameharibikiwa kwa asilimia kubwa sana. Mfano leo hii wanaingia kwenye masuala ya music ya kidunia, lakini ukiangalia mavazi yao jinsi wanavyovaa I say, yani inasikitisha sana, lakini unakuta ni mtoto wa mchungaji anaimba na kwenye shuti zake unakuta amevaa nguo ambazo hazifai, amevaa vinguo vifupi vinaonyesha mapaja, vinaonyesha makalio, vinaonyesha vitu vingine ambavyo haistahili kabisa. Wewe ambaye upo madhabahuni, umedhaliwa madhabahuni, baba yako anakaa madhabahuni kusema na madhabahu, kuomba madhabahuni, wewe unamnajisi baba yako, kwa sababu baba yako anatakiwa awe kioo kwenye jamii. Mfano, anapofundisha watoto wa watu wengine wanajifunza kupitia familia hiyo ambayo wewe ulipo. Sasa angalia leo hii anakwambia watoto wameharibikiwa, watoto hawafai, watoto ime hivi, lakini ukija kwa wasilia wa ndani unakuta ndio watoto nyinyi wenyewe wa mchungaji hamfai, mmekuwa watu ambao msiofaa. Kwa nini msiofaa? Ya, okay, tukisoma habari ya Eli, Eli alikuwa na watoto na watoto wenyewe walikuwa hawafai, yani watoto ambao walikuwa wanafanya vituko, mara lale na mabinti hekaluni, mara watumie vikombe vya hekalu kutumia kwenye masuala yao, mambo mengine ambayo Mungu alikataza, lakini wao wakafanya. Angalia sasa matokeo yaliyotokea baadaye, walikuja kufa vitani. Umeelewa? Kwa hiyo sasa ukiangalia vile ambavyo matendo yanavyotendeka na wewe leo hii bado unaendelea kufanya vituko huko mtandaoni. Ni mtoto wa mchungaji, lakini unajishuti vitu vya ajabu, unaonyesha maziwa, unaonyesha makalio, unaonyesha vitu vingine, alafu wewe ni mtoto wa mchungaji. Watu wanakutazamaje? Watu wanakutafsiri vipi? Umeelewa? Je, tunatengeneza utukufu wa Mungu au tunaharibu? Wewe ulitakiwa uonyeshe kipaumbele kusapoti kazi ya babako na kuonyesha utakatifu, kuishi maisha matakatifu. Lakini sasa uchungaji, mimi mchungaji wa baba yangu, mimi hauhusiani na mimi. Na unakosea mpendwa, unakosea pakubwa. Na mimi nikufundishe kitu moja, unatakiwa uwe mtakatifu kama baba yako alivyokuwa mtakatifu ndani ya madhabahu. Ishi maisha matakatifu. Watu wanakutazama, watu wanakuona kama ni sehemu, yani kama kioo cha kujifunza kupitia wewe. Angalia mtoto wa mchungaji anavaa vizuri. Angalia mtoto wa mchungaji anaongea vizuri. Umeelewa? Tukisoma hiyo habari ya watoto wa Eli utapata pale katika Samueli wa kwanza 2, yani sura ile ya pili mstari ule wa 12 mpaka ule mstari ule wa 17 utaona hapo jinsi walivyokosea sana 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 mpaka wakapoteza sanduku la agano huko vitani. Yaelewa? Wanasema Watoto wa wachungaji hunajisi baba yao na kwa matendo yao machafu hufanya mambo mabaya tena na machukizo hadi kanisa wanabaki kushangaa, kashangaa, ha, huyu ndo mtoto wa mchungaji. Umeelewa? Anakwambia.